بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalam ala almabu'uthi rahmatan lil alamin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rahma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kumshukuru Allah kwa kuweza kukutana kwa mara nyingine katika mfululizo wa vipindi vyetu vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu katika ngazi za sekondari, kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Tupo katika fani ya Qur'an na vile vile tupo katika kidato cha tatu. Katika hiyo fani ya Qur'ani tulizungumzia, zipo mada zilizoteuliwa kwa wewe mwanafunzi wa kidato cha tatu uweze kuzijua, uweze kuzihifadhi, uweze kuzijua tafsiri zake, kadhalika vile vile uweze kufahamu mafunzo mbalimbali yanayopatikana katika hizo sura zilizoteuliwa kwa mujibu wa muktasari wa elimu ya dini ya Kiislamu katika ngazi za sekondari. Kwa hiyo nakukaribisha ndugu mtazamaji pamoja na mwanafunzi unayetufuatilia kwa ajili ya kumalizia katika mfululizo wa sura hizo zilizoteuliwa kidato cha tatu, kumalizia katika Suratul Fil, na tutaanza biidhnillah kwa kuisoma kisha tutaendelea na tafsiri. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaydahum fi tadlil. Wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, je, huoni jinsi Mola wako alivyowafanya watu wenye ndovu? Alam yaj'al kaidahum fi tadlil, je, hakujalia vitimbi vyao kuharibika? Wa arsala alaihim tayran ababil, na tukawapelekea ndege makundi kwa makundi. Tarmihim bihijaratin min sijil, wakawapiga kwa mawe ya udongo wa kuchoma. Faj'alahum ka'asfin ma'kul, akawafanya kama majani yaliyoliwa, kwa maana majani ambayo yaliyotapikwa. Ndugu mwanafunzi mpenzi wa kidato cha tatu pamoja na mtazamaji kwa jumla, baada ya kuangalia tafsiri ya sura hii Suratul Fil, sura hii ni katika miongoni mwa sura zilizoshuka kipindi cha mwanzo kabisa cha utume wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akiwa katika mji wa Makka. Kumbuka huko nyuma tulisema kwamba zipo sura ambazo zilishuka kipindi mtume sallallahu alaihi wasallam yuko Makka, kadhalika zipo sura ambazo zilimshukia mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa Madina. Sasa hii Suratul Fil ni katika miongoni mwa sura zilizomshukia mtume sallallahu alaihi wasallam kipindi cha mwanzo mwanzo mwa utume wake wakati yuko Makka, na katika mfululizo wa ushukaji wa wahai Hii ni sura ya 19, ama katika mpangilio katika mashaf ni sura ya 105. Na hili jina Alfil limetokana na aya ya kwanza kama tulivyotoka kuisoma, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Kwa hiyo Alfil limetoka katika hii aya ya kwanza. Ili tuweze kupata mafundisho katika sura hii, bila shaka tungepata historia iliyojiri wakati huo mpaka ikapelekea sura hii kuweza kushuka kuendana na tukio lililotokea na mpaka kwa maana tukio hili likanasibishwa kwamba na ashabul fil, kwamba watu wenye tembo. Katika kupitia historia za wanahistoria mbalimbali, wana history, wanazuoni mbalimbali wa history waliokuwa wamelielezea tukio hili, walisema kwamba mnamo karne ya 6 AD, kwa maana miaka 500 mpaka kwenye miaka 600, lilikuwepo dola la Kikristo ambalo lilikuwa katika jamii za Kirumi, dola la Kirumi. Dola hili la Kikristo la Kirumi lilivamia katika nchi ya Yaman na kuiweka nchi hii katika utawala wake kwa malengo matatu yafuatayo. Kwanza, kudhibiti biashara inayopita bahari ya Sham kwa maana ya Red Sea. Kadhalika vile vile walikuwa na azma hawa Warumi kudhibiti misafara ya Waarabu ambayo ilikuwa inahusika na masuala ya biashara kutoka Yaman kwenda katika nchi ya Sham, kwa maana sasa hivi ni Syria. Na jambo la tatu la uvamizi wao Yemen, ili dola la Kirumi lilikuwa ni katika kueneza Ukristo katika bara la Arab. Sasa katika ile nchi ya Yemen, baada ya uvamizi, aliteuliwa huyu Abraha ambayo alikuwa ni miongoni mwa makamanda wa Kihabash. Kipindi hiko wakati wanaiteka Yemen, huyu Abraha akafanywa kwamba ndio gavana katika ile nchi ya Yemen. Sasa baada ya kuimarisha utawala wake huko Yemen, huyu Abraha akawa sasa amedhamiria kuelekeza nguvu zake katika lile lengo la Warumi pamoja na marafiki zake wa Kikristo wa Uhabash, ambalo ni kueneza Ukristo katika bara la Arab. Kadhalika vile vile lengo lake pia ilikuwa ni kudhibiti na kuitawala biashara iliyokuwa ikifanyika kupitia kwa Waarabu kati ya hizi nchi za Mashariki na tawala zile za Kirumi. Sasa ili aweze kufanikisha jambo hilo, Abraha akajenga kanisa kubwa katika eneo linaloitwa Sanaa. Akajenga kanisa kubwa ambalo kwa Kiarabu lilijulikana kama Al-Qulais, ama kwa Kigiriki ni Eklesia, kwa maana ya kanisa kwa lugha ya Kiswahili. Sasa Abraha baada ya kumaliza kulijenga kanisa hili, akaamua amwandikie mfalme Najashi kumweleza azma yake kwamba sitapumzika mpaka niwageuzie mahujaji wa Kiarabu katika kanisa hili badala ya kwenda kuhiji katika Kaaba. Kwa hiyo gavana huyu Abraha akamwandikia kiongozi wake mkuu ambaye ni Abraha kwamba sitopumzika mpaka nihakikishe Waarabu wanaacha kwenda kuhiji Al-Kaaba, wanakuja kuhiji katika lile kanisa lake kubwa ambalo amelikusudia. Sasa wana history akiwemo Ibn Kathiri wakaeleza wazi kwamba hili azimio lake huyu Abraha akaamua alitangaze hadharani ili kila mtu alisikie, na lengo kubwa hasa ilikuwa ni kwamba watakapolisikia Waarabu hasa wale wa Kikureishi watakasirika, na watakapokasirika watafanya reaction ambayo itapelekea sasa yeye apate sababu ya kwenda kuivamia Maka. Sasa katika kusikia ile tangazo, inasemekana alikuwepo Mwarabu mmoja wa Kikureishi akakasirishwa na tangazo hilo kiasi akaamua kuingia katika lile kanisa na kulitia najisi, kwa maana akaliekea kinyesi. Na baadhi ya wanahistori wakasema kijana mwingine alikasirika na kulitia moto lile kanisa likaungua. Hizi ni baadhi ya akwali za wanahistoria. Lakini wanahistoria wengine baadhi wakasema iliwezekana mpango huu wa kuchoma ile kanisa au kulinajisi ilikuwa ni mpango wa huyu Abraha, kwamba aliyapanga hayo ili kulinajisi na kulichoma, na huenda yakawa yametendwa na miongoni mwa wale askari wake au watu wake, akawatumia wale watu wake kufanya matukio hayo ili apate kisingizio na sababu ya kuivamia Maka, na hivyo kupelekea malengo yake yale ya kuwaangamiza Makureishi yaweze kutimia na vile vile kuwatisha Waarabu kwa ujumla. Sasa kwa hali yoyote itakavyokuwa, chochote kilichotokea katika yote hayo tuliyozungumza, habari zilipomfikia Abraha kuwa mmoja wa wale wenye kuithamini Al-Kaaba amelitia najisi ilo kanisa, basi Abraha aliapa kwamba hatapumzika mpaka awe ameibomoa Kaaba. Sasa ilipofika mwaka 570, Abraha akakusanya jeshi la askari 60,000 pamoja na ndovu waliofikia 13, baadhi ya kuwali wanasema ni ndovu 9. Wote hawa aliwakusanya Abraha na kuelekea katika mji wa Maka. Sasa wakati wanaelekea Maka, njiani aliweza kukabiliana na vikosi vya baadhi ya makabila ya Kiarabu, lakini kwa sababu jeshi lake lilikuwa lina nguvu, aliweza kuvishinda vile vikosi vya baadhi ya makabila yale ya Waarabu. Na katika aliyowateka alikuwa ni miongoni mwa viongozi ambao walijisalimisha. Mmojawapo alikuwa akiitwa Nufail bin Habib wa kabila la Khatham. Sasa huyu Nufail ndio akafanywa awe sasa ndio muongoza njia, awe anaongoza lile kundi la Abraha kuelekea kule Maka, awaongoze ili waweze kufika Maka na kuweza kuibomoa ile Maka. Sasa wakati wanaendelea katika msafara wao, Abraha akatuma askari wake watangulizi. Alituma askari wake watangulizi, nao wale watangulizi wakamletea ngawira kutokana na mashambulizi kadhaa waliyofanya katika kabila la Tinama na Quraysh, ambayo ilikuwa ni pamoja na ngamia 200 za Abdul Muttalib, babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye ndio alikuwa kiongozi katika ule mji wa Makka. Kisha Abraha akamtuma mjumbe wake kule Makka na ujumbe kwamba yeye hakuja kupigana na watu wa Makka, bali lengo lake ilikuwa ni kwenda tu kuibomoa ile Kaaba. Kwa hiyo kama hawatofanya upinzani, basi hakuna sababu ya kumwaga damu, kwa maana apishwe, abomoe Kaaba, aondoke zake. Lakini upinzani ukitokea, maana yake sasa sababu ya kumwaga damu itaweza kupatikana. Lakini vile vile Abraha alimwambia yule mjumbe wakati anapeleka hizo taarifa, Abraha afanye mazungumzo na yule chifu wao mkuu wa Maka. Anataka afanye, akutane naye ili wafanye dialogue, wafanye mazungumzo. Chifu wa Maka wa zama hizo ndo huyu alikuwa babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Abdul Muttalib. Mjumbe wa Abraha alipofikisha ujumbe huu kwa Abdul Muttalib, Abdul Muttalib alimjibu, hatuna uwezo wa kupigana na Abraha. Hii ni nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye Allah akiipenda ndio mwenye kuihami nyumba yake. Kwa Kwa yule mjumbe kadhalika akafikisha lile ombi la Abraha kwamba anamuomba huyu chifu wa Maka aende akakutane naye wafanye mazungumzo, na hatimaye Abdul Muttalib babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kukubali. Ndugu watazamaji na ndugu wasikilizaji, kwa kuwa muda umetutupa mkono na historia hii ni vizuri tukaifahamu ili tuweze sasa kuja kujua ni mafundisho gani ambayo tunayapata kutokana na sura hii. Tusiache kukutana katika kipindi kinachokuja kwa ajili ya kumalizia sasa tukio zima hili la Ashabul Fil, na kisha sasa tuweze kuingia katika mafundisho mbalimbali yanayopatikana katika sura hii. Tukutane kwa mara nyingine. Mimi ni Ustaz Jafar Kaoneka, wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.